Na mtazamaji, asante sana kwa kuchagua na kuendelea kutazama Afya TV. Hapa tunakuletea elimu ya afya kwa umma. Mtazamaji, asante sana kwa wewe ambaye pia unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu, Facebook page yetu, lakini pia Instagram, lakini pia YouTube channel yetu pia. Asante sana kwa wote ambao naendelea kusubscribe, kuendelea kupata elimu ya afya kupitia vipindi tofauti vinavyokujia hapa Afya TV. Mimi naitwa Amos Makitalu, lakini leo nipo na Luitfrid Nali ambaye yeye ni afisa lishe huyu na ni mtafiti kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe nchini Tanzania. Tumekuwa tukikuletea elimu ya unyonyeshaji katika maeneo tofauti, lakini leo tutakwenda kuangalia matatizo yanayojitokeza mara kwa mara wakati wa kunyonyesha. Bwana Luitfrid, karibu sana leo katika studio zetu elimu ya afya kwa umma.
Asante sana. Asante.
Naam, moja kwa moja pengine tukizungumzia haya matatizo yanayoweza kujitokeza mara kwa mara wakati wa kunyonyesha ni yapi labda pengine?
Tungependa kuzungumzia matatizo makuu matatu ambayo katika utafiti huwa yanajitokeza sana kuwasumbua wazazi wengi. Mojawapo ni hili swala la kusema kwamba mtoto amekataa kunyonya yeye mwenyewe. Tutalichambua kwa undani. Lingine, wapo wanaosema kwamba maziwa hayatoshi. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa sana, linaathiri ulishaji wa watoto. Na la mwisho ni kulia. Kulia kwa mtoto, mtoto analia sana. Kwa hiyo haya yote yanasababisha labda mama asinyonyeshe mtoto wake maziwa ya mama tu mpaka miezi 6, akaanza kuingiza vitu vingine. Kwa hiyo tutayachambua kwa undani ili tujue ukweli na nini cha kufanya yanapotokea.
Lakini tukianza na kukataa kunyonya kwa mtoto, tatizo hili linasababishwa na nini? Lipoje?
Ya, inaweza ikatokea mtoto akakataa kunyonya, lakini shida pale inakuwa sio kwamba mtoto hataki maziwa, ila kunakuwa na matatizo yanayojitokeza wakati wa unyonyeshaji ambayo ninaweza nikayaweka kwenye makundi matatu makuu. Tatizo la kwanza inaweza kawa yule mtoto ni mgonjwa au ana maumivu au mama anatumia dawa ambayo inamlevya yule mtoto na kumfanya alale kwa muda mrefu. Kwa hiyo ya hizo tutachambua.
Ni dawa zipi? Dawa kama zipi?
Kwa mfano tukizungumzia maumivu, mtoto anaweza akawa na ugonjwa wowote akakosa ile hamu ya kula au anaweza akawa na vidonda kwa mfano kwenye mdomo au maambukizi ya fungus tunasema candida, hasa yanajitokeza kwa wale watoto wengine ambao wenye maambukizi ya virusi au kinga yao ya mwili imepungua. Kwa hiyo hawa wakipata maambukizi ya fungus, mdomo unakuwa na vidonda na michubuko, anaweza akakataa kunyonya. Lakini inawezekana vile vile mtoto anaweza akawa na maumivu yani kutokana na mafua, pua ikaziba, kwa hiyo anashindwa kunyonya kwa sababu anakuwa kama amekabwa. Lakini lingine ni hili dawa. Kuna dawa ambazo zinatumika kwa mfano kutibu afya ya akili. Ile zinakuwa ni dawa ambazo zinakuwa na asili ya kulevya. Kwa hiyo yule mtoto, mama anapotumia zile dawa kwa ajili ya kutibu labda magonjwa ya akili, basi ile dawa inapita kwenye maziwa na kusababisha mtoto na yeye akawa anasinzia, akaonekana kwamba amekataa kunyonya. Sasa pale cha kufanya ni yule mtaalamu anayeandika dawa, kwa mfano kama mama ana matatizo ya afya ya akili, anajua amwandikie dawa gani kwa mama ambaye ananyonyesha, ili dawa mbadala. Kwa hiyo zile dawa tunashauri kwamba mtu asitumie tu dawa, lazima amuone mtaalamu wa afya ili aandikiwe dawa sahihi. Sasa tuna kundi la pili, kwa nini mtoto anakataa kunyonya? Ya pili ni mbinu ya unyonyeshaji. Mbinu ya unyonyeshaji inaweza ikaathiri mtoto akakataa kunyonya. Kwa mfano, kama mama anachanganya kumlisha mtoto kwa kumnyonyesha kwenye titi lake, lakini vile vile anatumia chupa ya kulishia mtoto. Utokaji wa maziwa kwenye chupa, kwenye ile chuchu bandia, yanatoka kwa urahisi, mtoto hatumii nguvu, anakuwa ananyonya kiulaini. Lakini anapowekwa kwenye titi anatumia nguvu, na ile nguvu inamsaidia vile vile kujenga misuli ya taya na vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini mtoto ana akili, ukitumia chupa ya kunyonyesha huku unamnyonyesha yule mtoto, Baada ya muda atakataa kunyonya kutoka kwenye titi, kwa sababu anaona kwa nini napewa hiki kitu kigumu, nataka kile ambacho naweza kupata kwa urahisi, kwamba ukimweka kwenye chupa yeye ananyonya kwa urahisi.
Amekizoea.
Kwa hiyo huyu mtoto anayechanganywa kwa kutumia chupa ile ya kulishia watoto huwa hawezi kufika miaka 2, lazima atakataa titi moja kwa moja, utasema kwamba amekataa. Kwa hiyo kumbe, ndio maana tunasema kwamba wakati wa kulisha mtoto usitumie kabisa chupa ile ya kulishia mtoto, kwa sababu lengo letu la kufika miaka 2 akiwa ananyonya, tunajua kwamba ni uwezekano mkubwa kwamba hatafika huko, ataacha mapema. Sasa nyingine ni upakataji mbaya. Ukimpakata vibaya mtoto wakati wa kunyonyesha, ina maana kwamba atakuwa ananyonya ile chuchu na maziwa hayapati. Kwa hiyo anatumia nguvu nyingi, lakini hapati maziwa ya kutosha. Mwisho wake utamwona kwamba anakataa kunyonya. Kwa hiyo ni vizuri kuzingatia upakataji sahihi ili aweze kupata maziwa kwa namna ambayo ni nzuri. Hili ni kundi la pili la sababu zile ya mbinu ya unyonyeshaji. Alafu kundi la tatu ni mabadiliko yanayoweza kutokea katika familia. Kwa mfano kama akiwa na walezi wengi, leo amebebwa na huyu, kesho na huyu, kesho na huyu, anakuwa anagoma. Tunasema kwamba ni mgomo wa kunyonya au breastfeeding strike kwa lugha nyingine, kwamba anataka utulivu, mama awe karibu naye, au pengine mama amerudi kazini, amechukua, anampangia muda wa kunyonya, ameenda kazini huku hajamuona kwa muda mrefu, amesononeka, baadaye anarudi kesho tena ameondoka, huyu hatafika mbali, atasusa kunyonya tunasema. Lakini nyingine ni kwa mfano unapotumia zile manukato wanaita perfume sijui, lakini kwa lugha ya Kiswahili ni manukato yanayonukia, ile harufu inaweza ikamkera yule mtoto akaona asikaribie kwenye titi. Kwa hiyo hizo ni sababu kwenye zinazosababisha huyu mtoto akatae kunyonya. Sasa mbinu yake ni kuhakikisha kwamba mtoto apangiwe muda wa kunyonya. Kama kuna sabuni zenye manukato au perfume, inabidi wakati wa kunyonyesha ujaribu kuziepuka. Na kusiwe na mabadiliko, labda mtoto anashikwa na watu wengi. Inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kufanya huyu mtoto akakataa kunyonya. Kwa hiyo hiyo ni kundi la kwanza.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma kwa kushirikiana na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania.